Kwa sababu mmekwepa.
Ni mtani.
Hilo jukumu la kutaniana ila kutoana ufahamu, ibidi wote tutoke ufahamu tucheze na mtoto.
Ni kwamba wewe umeanza kumbeba miezi 9 tumboni mwako kwanza.
Nisingembeba bila wewe. Yaani bila wewe mimi nisingembeba huyo mtoto.
Sasa baada ya kunania kujifungua, unaanza kucheza naye akiwa mtoto mpaka anakuja kupata ufahamu wa kuongea, anaona, anatambua hii jiwe, hii biskuti nini, yani ufahamu ule unarudi.
Sasa, Kwa nini asiniogope mimi ambaye ameanza kunifahamu tangu mwanzo, akuogope wewe ambaye una muda mchache sana naye?
Kwa sababu ushakuwa mtani, yani ni kwamba yani wewe kila kitu na unajua ni kama tunaweza tukasema kwamba kwenye soka timu ndogo ikikutana na timu kubwa kwa mara ya kwanza inakuwa na hofu sana kwamba leo tunachezea nyingi. Mara ya pili kuna ile Kujiamini sasa, mazoea kwamba hawa nao ni bora kwenye sehemu ya kiungo au sehemu ya ushambuliaji, kwa wanaanza kupata ile namna ya kunanili sasa ya kuanza kuendana na wewe.
Mazoea yanakuja.
Sasa wewe ameanza kukuona akiwa mtoto, kwao ashakuzoea yani ile matani, sasa ushakuwa mtani wake. Sasa sisi tunakutana naye mara chache, unaona, kwa lazima mimi
Tena kwenye vitu kwenye mada muhimu.
Muhimu sana, yani mada muhimu.
Hapana, nyie twende mbele tu.
Mezani kuna kuku ndo nakuja, ila kama kuna Chinese unioni mezani. Nakuja, yani nakuja nyumbani nimeshiba.